Viongozi wa kisiasa na wale wa kanisa la African Holy Spirit eneo la Malava katika kaunti ya Kakamega wamesema wako tayari kumkaribisha naibu wa rais William Ruto kwa hafla ya kanisa hilo hapo kesho. Ruto anatarajiwa kuzuru kanisa hilo huku akionekana kuendelea na kampeni zake za kuingia ikulu mwaka wa 2022. David Kasembeli ana taarifa zaidi.
Wakiongozwa na katibu wa kitaifa wa muungano wa uguzi nchini na ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa chama cha UDA nchini Seth Panyako na kasisi wa kanisa la African Holy Spirit Shem Shamala, viongozi hao wamesema hafla hiyo ya shukrani itazingatia masharti yaliyowekwa kukinga msambao wa virusi vya korona, huku watu 100 wakitarajiwa kuhudhuria ili kuafiki sheria za kukabili virusi vya korona.
You are welcome in Malava. We love you very much. Malava is your stronghold, and we are assuring you that the people of Malava will welcome you, and you are a man who promises and actually fulfills your promise. The Church of the African Holy Spirit is welcoming you tomorrow. We have done all, we have gone to the church and inspected, and we can confirm that all the protocol of COVID-19 have been observed.
Kwa niaba ya kina mama tunamkaribisha naibu wa rais. Tulikuwa na yeye wakati alikuwa Uhuru Ruto, tukajua kwamba president akimaliza miaka yake 10 naye pia tumpatie miaka yake, na hiyo ahadi tutaitimiza kama wamama.
Awali, maafisa wa polisi kutoka mjini Kakamega walionekana kupiga kambi katika ukumbi wa kanisa hilo, hii ikiashiria huenda hafla hiyo ikafutiliwa mbali. Haya yanajiri wakati ambapo baadhi ya viongozi wa makanisa wamepiga marufuku wanasiasa kupiga siasa kanisani.
When we come to the church, everybody's welcomed. But we have the pews and we have the pulpit. The pulpit is for the clergy and the pews is for everybody who came to worship.
Ziara hizi za naibu rais William Ruto zilianza hapo jana katika eneo bunge la Sugoi katika kaunti ya Uasin Gishu na kuzipeleka kampeni zake katika kaunti ya Bungoma. Hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kupiga marufuku mikutano yote ya kisiasa kote nchini siku za hivi majuzi, inaonekana kuwa wengi wa wanasiasa wanazidi kuendeleza kampeni zao katika kaunti mbalimbali kote nchini. Ikumbuke kuwa mwaniaji wa urais Jimmy Wanjigi alipeleka kampeni zake katika mkoa wa Nyanza hapo jana. Raila alikuwa katika kaunti ya Kakamega siku za hivi majuzi kukutana na viongozi mbalimbali katika mkoa wa Magharibi, huku wakionekana kupuuza agizo la serikali lililowekwa ili kuzuia usambazaji wa virusi hatari vya korona. Ruto aidha amezidi kuzuru katika maeneo tofauti tofauti, huku hapo jana akikutana na viongozi kutoka kaunti ya Uasin Gishu akiwemo gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago. Ruto alifululiza katika kaunti ya Bungoma ambapo alikutana na viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa Kimilili Dismas Barasa na aliyekuwa seneta wa Kakamega Boni Khalwale.
Hasla mwenye kuyafikiria ni sisi mahasla sisi wenyewe kupitia kwa naibu rais. Hiyo ndiyo lazima wao wautilie maanani zaidi ya kusonga mbele.
These leaders will work with you. We are going to work with you and we are going to deliver the 1.1 million votes in Kakamega and the 900,000 votes in Bungoma. We will deliver because of these people.
David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.